بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tulimaliza mlango wa tisa, thanau nnasi ala almayit, sanaa za watu na mazungumzo yao mazuri ya sifa kumsifia mayit. Huu ni mlango wa tisa ambao tuliusoma walillahi alhamdu na tuliumaliza. Leo biidhnillahi alwadud tutausoma mlango wa 10, ghaslu almayit, kumuosha mayit, kumuosha mayit. Baadhi ya ahli ilmi, baadhi ahli ilmi wanatanguliza maneno tamhida, kama vile tamhid katika mlango huu kwa kutaja sifa ya uoshaji wa mayiti ijmalan, kwa ijmali. Wanataja kwa ijmali sifa ya kumosha mayit kwanza. Baadhi ya ahlul ilm wanayafanya hayo katika mlango huu wa 10 wa ghaslul mayit. Wanasema katika yale ambayo yanatakikana kufanyika kwake kwa yule atakayemuosha mayit, yako mambo anatakiwa ayafanye kwa ijmali. La kwanza, an yakuna alma'u alladhi yughsalu bihi almayit tahuran mubaha, yanatakiwa yale maji ambayo ataoshewa maiti yawe tahara na yawe ya halali, yawe ya mubah, halali, hayajaibiwa wala hayajaporwa, ni maji ya halali na yana tahara. La kwanza hilo. La pili, an yakuna at-taghsilu fi makanin masturin 'anil anzari, suala la uoshaji latakikana liwe katika sehemu ambayo imesitiriwa kutokamana na macho ya watu. Iwe sehemu ya kuoshea imesitiriwa kutokamana na macho ya watu. La tatu, wayujarradu min thiyabihi, avuliwe maiti nguo zake, avuliwe maiti nguo zake. La nne, wayustaru ma baina sutrati almayiti wa rukbatihi wujuban qabla at-taghsil, asitiriwe maiti baina ya kitovu chake na magoti yake, Akishavuliwa hizo nguo, sio kwamba ataachwa uchi, asitiriwe maiti sehemu yake ya kitovu mpaka magotini kwake. Na hili wanasema wujuban, kwa wajibu, wajibu kufanya hivi kabla taghsil, kabla ya kuanza kumuosha. La ngapi hilo? La nne. La tano, wad'u ala sariri at-taghsili munhadiran nahwa rijlaihi, awekwe juu ya kitanda cha kumuoshea munhadiran nahwa rijlaihi, akiwa kana kwamba anainamishwa kuelekea usawa wa miguu yake, kama vile tunamnyanyua, kama tunamnyanyua kumwelekeza usawa wa miguu yake. Kwa hiyo sura hiyo atakuwa mayit kichwa chake na kifua chake kiko juu. Kifua cha maiti na kichwa chake tumemuinua kana kwamba anaangalia usawa wa nini? Wa miguu yake. Mshaelewa hapo? Huyu hapa maiti tumemlaza, tumemvua nguo, huyu hapa tumemstiri baina ya kitovu na nini na magoti, tumeweka shuka, tunamuinua hivi kidogo, kama vile tumemuelekeza wapi? Usawa wa miguu yake. Tumeelewana hapo? Lengo nini? Lengo anasema liyansabba anhu alma, liyansabba anhu alma'u, ili yale maji yamchuruzike. Waliyansabba anhu ma yakhruju minhu, na ili yamtoke, yamchuruzike yale yanayomtoka yeye mwenyewe, kama kuna haja ndogo. La ngapi hilo? La tano. La sita, wayahdhuru at-taghsilu, anaruhusiwa kuhudhuria uoshaji huo alghasilu, muoshaji, wa man yu'inuhu, na yule atakayesimama kumsaidia. Anaruhusiwa kuhudhuria mahala hapo alghasilu, muoshaji, wa man yu'inuhu, na yule ambaye amesimama kwa lengo la kumsaidia. Wa yukrahu lighairihim huduru taghsil, na ni makruh kwa wasiokuwa hao kuhudhuria mahala pa kuoshwa mayit. Wa yukrahu, na imechukizwa, lighairihim, kwa wasiokuwa wao, huduru taghsil, kuhudhuria mahala hapo anapooshwa mayit, wasiokuwa hao, yaani mtu si muoshaji wala si msaidizi wa muoshaji wala si msaidizi wa msaidizi, hawa hawaruhusiki na ni makruhu kwao, yukrahu kuhudhuria mahala hapo. La ngapi hilo? La sita. La saba, yakunu at-taghsil bi an yarfa'a al-ghasilu ra's al-mayyit ila qurbi julusihi. Huwa sifa ya uoshaji, anatakiwa muoshaji akiinue kichwa cha maiti, akiinue kichwa cha maiti. Hichi hapa kichwa cha maiti tunakiinua, ila qarbi julusihi, mpaka ikaribie hali ya kukaa kwake, yani kana kwamba twataka tumkalishe. Tumemuinua uinuaji ambao unakaribia kukaa. Naelewa? Ha? Nani hajaelewa? Hakuna. Thumma yumirru yadahu Ala batnihi wa ya'sirahu birifqin, kisha akiwa amemuinua mayit kichwa chake akamuinua, sio kichwa tu, usawa wa kichwa, kamuinua maiti usawa wa kichwa mpaka karibia na kukaa, kana kwamba maiti tunataka tumkalishe. Thumma, kisha baada ya hali hiyo, yumirru yadahu au yumirru biyadihi ala batnihi, apitishe mkono wake huyu mwoshaji juu ya tumbo la maiti, wayasirahu, na amkamue, birifqin, kwa upole, liyakhruja minhu, ili yamtoke huyu maiti, ma huwa musta'idun lilkhuruj, kile kinyesi ambacho kwamba kiko tayari kutoka. Anamkamua birifqin, kwa upole, sivyo kama anavyofanya baadhi ya watu, alafu wanapowekwa sawa na kulinganiwa katika hilo, wanawatuhumu wale ambao wanawaweka sawa kwamba wao hawawaoshi, hawawakamui maiti zao, hawawakamui, hawawatoi mavi, wanasema hivyo, wale hawakamui mavi maiti zao. Kwa nini? Kisa wao wanafanya nini? Wanamfunga kanga au shuka, wanamfunga kwenye tumbo, alafu wanamvuta hivi, wanamii, huyu avuta na huyu anavuta. Kanga anafungwa maiti kwenye tumbo, huyu ameshika upande wake, huyu kashika upande wake, wanavuta kitoke kila kitu. Anawekwa kama vile anataka kukalishwa, kisha mwoshaji kwa mkono wake anamkamua kwenye tumbo kile kinyesi ambacho kiko njiani, kinyesi ambacho kiko njiani kitoke. Sio kwamba atakiwa kila kitu alichokuwa nacho kwenye tumbo kitoke. Tumeelewana vizuri hapa? Kwa hiyo wanapoambiwa hivyo haifai, wasema nyinyi hamwakamui. Wayukthiru sabba almaa hinaidhin ila alasfal, na kwenye mazingira hayo anatakiwa akithirishe kumwagia maji huyu maiti, amwagie maji kuelekea chini. Ukishamweka hivi, ukimwagia maji juu yanashuka yanakwenda chini. Kwa kadhalika sehemu zake za siri utamwagia maji kwenye mazingira. Unakithirisha mahala hapa, sehemu hii, kumwaga maji, kummwagia huyo maiti. La ngapi hilo? La saba. Thumma yalufu alghasilu ala yadihi kharqatan khashinatan, kisha mwoshaji ajizungushie kiganjani mwake, kwenye mkono wake ajizungushie, yalufu, ajizungushie kitambaa kigumugumu ambacho kiaweza kikasugua mahala na kikatakasa. Kwa kitambaa hicho, fayumajji almayit, amsugue na amsafishe mayit, wayunqi almakhraja bilma, na asafishe sehemu ya haja kwa maji, atakase, amoshe, atakase. Kikichafuka hicho akitupe, achukue chengine. Leo hii wanavaa gloves. La tisa, baada ya hayo kuyafanya, kamtakatisha mait, ametakata. La tisa, thumma yanwi taghsila, kisha baada hapo anuilie kumuosha. Kuna nia pia hapo, anuilie sasa, naanza kumuosha. Wayusami, na alete bismillahi. Wayuwaddi'ah, na anatakiwa yuwaddi'uhu, amtawadhishe kawudhu'i sala, kama vile udhu wake wa sala. Bismillah, kama ambavyo anayechukua udhu anasema bismillah. Kwa hiyo anachukua bismillah kwa niaba ya mayit. Thumma wasema wayuwadhi'uhu, na amshikishe udhu, kawudhu'i sala, kama vile udhu wa sala.
Vile vile, isipokuwa sehemu mbili, illa fil madmada wal istinshaqi, isipokuwa katika kusukutua na kupandisha maji puani. Fayakfi anhuma mashu alghasili asnana almayit wa mankhiraihi biasba'ihi au biasba'aihi, viwili hivyo vitatoshelezeka na kitu gani? Mashul ghasili, viwili hivyo vitatoshelezeka kwa muoshaji kupangusa meno ya maiti na matundu yake mawili ya pua, biasba'aihi, kwa kutumia vidole vyake viwili, mablulataini, vilivyoroweshwa maji. Vidole vimeroa, kidole kimoja mathalan au viwili, akawa anampigisha mswaki maiti. Hii ni sehemu ya kusukutua, sababu huwezi ukamwingiza maiti maji alafu ukamtoa. Kwa wanasema ulama, hivyo viwili almadmada wal istinshaq, kusukutua na kupandisha maji puani, hivi vitachukuliwa na suala la muoshaji kupangusa meno ya maiti na tundu zake mbili za pua kwa kutumia vidole vya muoshaji viwili, mablulataini, vilivyorowanishwa vyenye maji maji, au alaihima kharqatun mablula, au vikawa vidole hivyo amevivalisha vitambaa vilivyoroweshwa maji. Na wala haruhusiwi kumuingiza maji puani wala kumuingiza maji mdomoni. Tumeelewana hapo? Tayeb. La ngapi hilo? La tisa. La kumi, thumma yaghsilu ra'sahu wa lihiyatahu biraghwati sidrin au sabun, kisha atakiosha kichwa cha maiti, kwa maana nywele zake, walihiyatahu, na ndevu zake kama ana ndevu, biraghwati sidrin, kwa povu la mkunazi, kwa povu la maji ya mkunazi, majani ya mkunazi, au sabun, au kwa kutumia povu la sabuni. Na sabuni maalum tunamwoshea maiti, kwa hiyo tutamsugua kichwani na ndevu zake. La ngapi? La kumi. La 11, thumma yaghsilu mayamina jasadihi, kisha amuoshe upande wake wa kulia, amuoshe upande wake wa kulia baada ya kumshikisha udhu na kumuosha nywele zake, kichwa chake, kadhalika ndevu zake. Baada ya hapa anamuosha upande wake wa kulia. Anaanzaje? Wanasema ulama, yule ambaye anajua kaifia ya kuoga kama alivyokuwa anaoga Mtume sallallahu alaihi wasallam josho lake la janaba, ataweza pia kumuosha vile vile mayiti. Kwa hiyo kumuosha upande wake wa kulia, wa hiya safhatu unuqihi liyumna, ataanza kumuosha upande wa shingo yake ya kulia, upande wake wa kulia wa shingo, safhatu unuqihi liyumna, upande wake wa kulia, kwa kuwa atakuwa amemlaza maiti kwa ubavu wake wa kushoto. Maiti huyo amlaza ubavu huu, ni ubavu wa kushoto, amemlaza hivi, anaosha upande wake wa kulia sehemu ya shingo. Thumma yadahu liyumna, kisha mkono wa maiti wa upande wa kulia, baada ya shingo na kuja mkono, kwa kuanzia bega na mkono mzima. Thumma shiqqa sadrihi al-ayman, kisha nusu ya upande wa kulia wa kifua chake. Kifua kiko kamili hichi hapa, nusu yake utakiingiza upande wa kulia.
Kwa baada ya mkono inakuja nusu kifua upande wa kulia. Tumeelewana vizuri hapa? Wajambahu al-ayman, na ubavu wake wote huwa kulia. Kwa hiyo mbavu hapo na kwenda chini, mbavu na kwenda chini. Wa fakhdhahu al-ayman, wa fakhidhahu al-ayman, na paja lake la kulia. Wasaqahu wa qadamahu al-mayamin, paja, wasaqahu, na muundi wake au ugoko wake. Wa qadamahu al-mayamin, na mguu wa upande wa kulia hapo. Thumma yaklibuhu ala jambihi al-aysar, baada ya kumaliza upande huo wa kulia kwa hayo tuliyoyataja, amgeuze kwa upande wake wa kushoto sasa. Kwa hiyo upande wa kulia ule ubavu wa kulia utakaa chini, kwa ubavu wa kushoto utakaa juu. Ataanza kwenye nini? Shin safhatu unuqihi al-aysar, wa kushoto, kisha atamalizia kama alivyoanza katika upande wa kulia. Tumeelewana hapo? Tayib. Na wanasema ulama kwamba njia hii wanaitaja na lengo lake ili zisipatikane harakati nyingi za kumuosha maiti. Yaani jambo la kumuosha maiti lisichukue mlolongo mrefu. Fanya hivi inakuwa unawepesisha ule muda na unaviosha vile viungo kwa mujibu wa indibat ya sawasawa. Muda utakuwa ni mdogo, lakini kadhalika kila kiungo kitakuwa kimeingiwa na maji. Umeelewana? Haya baada ya kuwa tayari umeshamtoa kinyesi, haja ndogo na vitu kama hivyo kule mwanzo. Kisha akimaliza ubavu wa kushoto kama alivyofanya kwenye ubavu wa kulia, atamweka tena alalie ubavu wa kushoto tena kwa mara ya pili, atamgeuza. Lengo nini? Aoshe mgongo wa ubavu wa kulia na vilivyo nyuma yake. Kisha atamgeuza tena sehemu ya pili, aoshe ubavu mgongo upande wa kushoto na vinavyofuatia mpaka mwisho wake. Hapa takuwa amekamilika maiti kwa muda mdogo kabisa. Na wanasema ulama, wayastamilu as-sidra ma'a al-ghasla, kipindi anamuosha hivi anatakiwa atumie majani ya mkunazi ambayo yanatakatisha, au atumie sabuni yoyote inayotakatisha. Wayustahabu, na imesuniwa, an yalufa fi yadihi kharqatan, ajizungushie mkononi mwake kitambaa hala taghsil, wakati anaendelea na zoezi la kumwosha mayit. Walwajibu ghaslatun wahida, na josho ambalo ni wajib ni lile moja peke yake. Kwa maana ukiwa umemwosha hivi mwanzo mpaka mwisho, hilo ndio josho la wajibu, josho moja tu. Lakini josho moja hili in hasala al-inqa, kama kutakatika kutapatikana, maiti ametakata, basi josho moja limetosha na ndiyo wajibu. Walmustahabu, na sunna, thalath ghaslatin, ni kumuosha mara tatu kwa aina kama hizi, majosho matatu. Wa in lam yahsul al-inqa, na kama amemuosha mara tatu na hajatakata, zada fil ghaslati ila sab'a, atatakiwa aendelee kumuosha mpaka yafikie majosho saba.
Mfahamiana hapo vizuri. Wayustahabu wad'u kafurin, na ni sunna imesuniwa kuweka kafur fi ghaslati al-akhira, katika lile josho la mwisho. Kama umeamua ni josho la saba, basi yale maji kwenye ile ndoo, maji yaliyopo kwenye ndoo, josho la mwisho lile, tia kafur almayit. Kafur almayit, vidonge fulani vinatumbukizwa mule, vina harufu kali, vinauzwa kwenye maduka ya madawa. Kafur huitwa kafur. Lengo lake hii kafur, wanasema ulama katika kazi zake, yuslibu albadan, huufanya mwili uwe na salaba, uwe na salaba, ukakamae. La kwanza. Pili, wayutayibu, huufanya mwili unukie, huufanya mwili unukie. Bal kadhalika kazi yake ya tatu kafur, yubaridu, unaofanya mwili uwe baridi, unaofanya mwili uwe baridi. Hizi ni kazi tatu ambazo wamezitaja ulama za kafur, kafur almayit, ambayo hutumiwa umumu wetu katika kuwaoshea wafu. Tumeelewana hapo? Hii ni tamhidi kabla ya kuingia kwenye mlango. Wanasema tena ulama hafidhahumullah, wayuqaddamu fi taghsili almayit wasiyuhu, na katika kumuosha huyu mayit anayetangulizwa kiuoshaji wasiyuhu, yule ambaye yeye mwenyewe mayit amemtaja, nikifa nioshwe na fulani. Huyo anaitwa wasi, anaitwa wasiyun. Aweza akawa muoshaji anaitwa wasi, au wasi kwa maana pia kila aliyepewa neno, tamko, idhini, ruhusa na mtu mwenye kitu. Kwenye biashara ni wasi, kwenye kuozesha wasi, kwenye kukaimu nafasi za Waislamu, cheo, ukhalifa. Mashia wanamuita Ali wasi kwa mantiki hii, Shia wanamuita Ali wasi kwa mantiki hii, kwamba mtume mwenyewe ndio kasema akifa madaraka yake, nafasi yake, kiti chake kikaliwe na Ali, anaitwa wasi. Ndio maana wakasema dukhuli nar fi hubbi alwasi, kuingia kwangu motoni kwa sababu ya kumpenda wasi ambaye ni Ali, wa takdimi auladi nabii, na kuwatanguliza watoto wa mtume sallallahu alaihi wasallam Hasan na Hussein, ahabbu ilayya, hilo lapendeza zaidi kwangu mimi, min jannati adnin, kuliko bustani pepo za Aden. Yani bora mimi niingie motoni kwa sababu nampenda wasi na nawatanguliza watoto wake Hasan na Hussein kuliko pepo ya Aden. Ukhalladuha, ambayo hiyo jannatu Aden nitawekwa milele humo, maa Tamimin au Adi, pamoja na Tamim ambaye Abu Bakar Siddiq au Adi Umar ibn Khattab al-Adawi. Yani kuliko kuingia kwenye pepo ambayo ndani yake kuna Abu Bakar na Umar, bora niingie motoni kwa kumpenda kwangu wasi na kumpenda Hasan na kumtanguliza Hasan na Hussein. Mahalu shahid neno wasi, kwamba mashia wanalitumia kumaanisha kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa maneno Ali kwamba yeye ndiye akaimu nafasi yake baada ya kuondoka kwake. Kwa hiyo wasi yeyote uliyempa maagizo atawale jambo fulani na alisimamie kwa niaba yako. Kwenye ndoa anaitwa wasi, kwenye kuuza na kununua anaitwa wasi. Kwa hiyo anasema ulama katika masala ya kumuosha mayit, wayuqaddamu fi taghsili almayit wasiyuhu, anatangulizwa wasiyi katika kumuosha mayit, yule ambaye marehemu alitoa wasia kwamba nikifa mimi basi nioshwe na mzee fulani, huyo tutamtanguliza kwa sharti idha kana thiqatan arifa, atakapokuwa ni mtu thiqa na ni mjuzi Wa kuwaosha watu kwa mujibu wa sunna, tutamtanguliza. Na hakuna ambaye atakuwa na ruhusa kumkiuka huyo, hakuna. Yaani asije akatokea mtu, wewe wasemaje? Marehemu baba yako aliniambia nisimamie mimi kumwosha. Kaa pembeni, mimi ndo mtoto wa marehemu. Hakuna atakayekuwa na uwezo huo akaidondosha kauli ya marehemu, wasia wa marehemu. Na ndio maana Abu Bakar Siddiq, wanasema ulama, ametoa wasia kwamba akifa aoshwe na mkewe Asma bintu Umais radhiallahu anha. Walikuwepo kina Umar, walikuwepo kina Uthman, walikuwepo kina Ali radhiallahu anil jami', lakini kwa kuwa ni wasia wa Abu Bakri waliuheshimu wasia wa mayit, akamuosha Asma bintu Umais mkewe radhiallahu ta'ala anha. Kadhalika wanasema Anas ibn Malik radhiallahu anhu alitoa wasia akifa aoshwe na Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin ni sahaba gani? Muhajirin au Ansar? Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin alikuwa ni muhajirin au katika Ansar? Hujui? Muhammad bin Sirin alikuwa muhajirin au Ansar? Ha? Muhajirina. Nani? At-tabi'in. At-tabi'in. At-tabi'i. Tabi'i. Hakuwa sahaba. Ni tabi'i katika matabi'in. Kwa hiyo kaoshwa na tabi'i na akaamrisha aoshwe na Muhammad ibn Sirin. Muhammad bin Sirin. Na hakuna aliyobatilisha wasia wa Anas kwa kuwa ni wasia kutoka kwa marehemu. Kisha baada ya nafasi ya wasii, baada ya nafasi ya wasii katika kumtanguliza kwetu, baada yake kidaraja anakuja Abu al-Mayyit, Abu al-Mayyit, baba wa marehemu. Nafasi yake namba 2, baba wa marehemu. Yeye ni aula kumuosha mtoto wake kuliko mtu mwingine yeyote baada ya wasii. Yani wasii hakuna, marehemu hakuacha agizo kwamba aoshwe na nani, kwa hiyo hakuna wasii. Nafasi hii itakuwa ni nani? Ya baba wa marehemu, kwa kuwa yeye ndiye anayehusika zaidi na huruma juu ya mtoto wake kuliko mtu mwingine yeyote. Kisha daraja la tatu baada ya baba anakuja babu, babu wa mayiti. Na tukisema babu, babu upande wa baba, asije babu upande wa mama, babu upande wa baba, yani babu mzaa baba. Huyo naye ndo anachukua nafasi ya tatu kwa kuwa anashirikiana na baba katika maana iliyotajwa kwa baba, na yeye pia huyu babu yumo. Na ndio maana pia babu naye akawa ni walii wa binti. Babu naye anakuwa ni nani? Walii wa binti. Binti hana baba, hatuendi kwa kaka yake wala kwa baba yake mdogo, hatuendi kwa kaka yake wala kwa baba yake mdogo, tunakwenda kwa babu mzaa baba, kwa sababu babu ni baba, babu ni baba. Kwa hiyo hapa kadhalika ametangulizwa babu, ametangulizwa babu kwa kushirikiana na baba katika maana iliyotajwa. Kisha baada ya hapo al-aqrabu fal-aqrabu min asabatihi, kisha baada ya hapo aliyekuwa karibu zaidi na maiti, kisha anayefuatia, kisha anayefuatia. Tumeelewana hapo? Anayekuwa karibu zaidi na maiti. Sasa kama kuna baba mdogo mathalan na kaka wa maiti, nani yuko karibu zaidi na maiti? Baba mdogo au kaka wa maiti?
Nani yuko karibu zaidi na maiti? Kina saba. Nani? Ha? Kaka. Kaka kabla ya baba. Baba mdogo, baba mkubwa, wote wanakaa pembeni. Kaka ule ukaribu wao nimenyonya naye ziwa moja, damu yetu ni moja. Lakini wanasema ulama, utaratibu huu na mpangilio huu na kumpa huyu kipaumbele kabla ya huyu, hili litafanyika watakapokuwa wote hawa tuliowataja. Kuna wasii, kuna al-abu baba, kuna aljaddu babu. Watakapokuwa wote hawa wanaweza kuosha vyema mayit na kila mmoja atakaoshe, wote wanaweza na kila mmoja atakaoshe. Kukatokea mushaha, nizaa, niache mimi, niache mimi, niache mimi, niache mimi. Hapa sasa tutasema nani wasii? Mimi hapa ndo wasii. Marehemu aliniambia kwamba akifa nimoshe mimi. Basi baba atakaa pembeni, babu atakaa pembeni, tunaheshimu wasia wa mayit. Wasii, haya njoo muoshe. Kwa hiyo watakapokuwa wote wanaweza, tutatumia njia hii kuondoa mzozo kwa kumtanguliza alwasi. Ama wakiwa wote ni majahil, huyo wasii hajui, baba hajui, babu hajui, wote ni majahil juu ya uoshaji wa mayit. Wanasema ulama, yuqaddamu man kana aliman bitaghsil ala man la ilma lah. Hapo sasa wote wanaangushwa, atatangulizwa anayeweza kuosha juu ya yule asiyeweza. Atatangulizwa yule ambaye anajua sunna ya uoshaji juu ya asiyejua, hata kama ni wasii, hata kama ni baba, hata kama ni babu. Tumeelewana hapo? Tayeb. قال الإمام الألباني رحمه الله تعالى: غسل الميت، kumuosha mayit. Anasema rahimahullah, suala la 28: فإذا مات الميت وجب على طائفة من الناس أن يبادروا إلى غسله. Atakapokufa maiti. Maneno haya baadhi ya ahlul ilmi wamemfanyia taaqub al-Imam al-Albani rahimahullah kwamba sawa sawa yake angesema idha mata al-muslimu, sio idha mata al-mayit. Ashakufa, atakapokufa maiti, atakapokufa muislamu. Na hii hufidisha kwamba pamoja na akli iliyopea ya al-Imam al-Albani rahimahullah na ilmu aliyopewa na Allah tabarak wa taala, lakin al-kamalu lillah, kamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama alivyosema mwenyewe katika hiki kitabu, kuna sehemu alisema akizungumza ile kauli inayosema likulli alimin kabwa, likulli jawadin kabwa, akasema bal kabwat, sio kabwa moja, ni kabwat. Likulli alimin zalla wa likulli jawadin kabwa, akasema bal kabwat, yani sio kosa moja tu, makosa tele wako nayo maulama. Kwa hiyo na yeye kadhalik, si kosa kwamba la mfanya apate dhambi kwa kuandika hivi, amekhalifu ubora. Idha mata almayit, wanasema ulama, bora angesema idha mata almuslim, atakapokufa muislamu. Wajaba ala taifatin, wajaba itakuwa ni wajibu ala taifatin minan nas, juu ya kikundi cha watu. Wajaba itakuwa ni wajibu. Wajibu gani? Wanasema ni wajibun kifai. Wajibun kifai ni wajibu ule wa kutoshelezeana. Wakisimama baadhi yao kulisimamia hilo mahala hapo, saqata al-ithmu anil baqin, madhambi yanaanguka kwa waliobakia, hawatopata dhambi. Kwa nini? Kuna wawili watatu wamemuosha maiti. Lakini mahala hapo, kijiji hicho, Wote wakamwacha maiti, hawakumuosha, akawa amevunda, ameoza, wote wanapata dhambi ikiwa ni abdan muslima, akiwa ni nani? Abdan muslima. Kwa ni wajibun kifai. Anasema wajaba ala taifatin minan nas, itakuwa ni wajib kwa kikosi cha watu au sehemu ya watu, ayubadiru ila ghasli, wafanye haraka katika kumuosha kwake, waharakie. Amma almubadaratu, ama suala la kufanya haraka kuliendea hilo, faqad sabaqa daliluha, dalili yake ilishatangulia, fi alfasli thalith, katika fasli ya tatu, masala ya 17, faqra ha, ukurasa wa 13. Kwa ukitaka kuangalia utajikumbushia kwenye ukurasa huo dalili juu ya wajibu wa kumwandaa maiti. Wa amma wujubu alghasli, ama wajibu wa kumuosha maiti, wamesema wajaba ni wajib ala taifati minan nas. Wajibu huu umetoka wapi? Nani kawajibisha? Wa amma wujubu alghasli, ama wajibu wa kumuosha, fali amrihi, ni kwa amri yake sallallahu alayhi wasallam bih, ni kwa amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliamrisha hilo. Mtume kaamrisha. Wal amru min al-a'la ila al-adna, na amri ni ile inayotoka juu kwenda chini. Amartuka amran laziman fa'asaitani, wa kana min at-tawfiq qatlu bani hashimi. Wa amma wujubu al-ghasli faliamrihi, ama wajibu wa kumuosha ni kwa amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam bih, kuliamrisha hilo, fi ghairi ma hadith, katika hadithi isiyokuwa moja. Ya kwanza qauluhu, kauli yake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam fil muhrim, kumhusu yule muhrim aliyekuwa katika ibada ya haji akiwa katika ihram, alladhi waqasathu naqatuhu, ambaye alivunjwa shingo yake na ngamia wake akauawa. Alianguka kutoka juu ya mnyama wake, ngamia wake akamkanyaga akauvunja shingo yake akafa. Hii ni maana ya waqs. Aliposema Rasul alayhi salatu wassalam fil muhrimi alladhi, kuhusu yule muhrim aliyekuwa katika ibada za haji aliyevaa ihram, alladhi waqasathu naqatuhu, aliyeuawa kwa kukanyagwa na mnyama wake. Aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, ighsiluhu bima'in wa sidrin, muosheni huyo bima'in, kwa maji, wa sidrin, na majani ya mkunazi. Hiyo ni amri, ighsiluhu, muosheni. Waqad madha lafdhuhu bitamamihi, na ilishapita hadithi hiyo lafdhi yake kwa ukamilifu wake, wa takhrijuhu, na takhriji yake, fi almas'alati almushari ilaiha, katika mas'ala tuliyoyaashiria, au fi almas'alati almushari ilaiha, katika mas'ala yaliyoashiriwa, faqra dal, katika faqra ya dal, ukurasa wa 12, ukurasa wa 13, ambayo hiyo dalili inajulisha kwamba ni wajibu kumuosha mayit. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, qauluhu sallallahu alayhi wasallam fi ibnatihi Zainaba, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kumhusu binti yake Zainab radhiyallahu anha, pale alipokufa Zainab akawaambia waoshaji, ighsilnaha thalatha, muosheni huyo mara tatu, au khamsa, au mara tano, au sab'a, au mara saba, au akthara min dhalika, au zaidi ya mara hizo, in raaitunna dhalika, kama mtaonelea hivyo. Kwa hiyo ni hadithi inawajibisha wajibu kumuosha mayit. Hii ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ighsilnaha thalatha. Lakini kadhalika wanataja ulama hafidhahumullah, wanasema dalili nyingine Ni kule kwamba mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alioshwa. Wakadhalika ghusila an-nabiyyu, kadhalika alioshwa mtume sallallahu alaihi wasallama, wa huwa tahirun mutahharun, ilhali yeye ni tahir mutahhar. Vipi kwa ambaye sio tahirun mutahhar? Ikiwa yule aliyekuwa tahirun mutahhar kaoshwa, kataharishwa na Allah tabaraka wa taala, vipi yule ambaye kwamba hajataharishwa? Kwa ni aula zaidi afanyeje? Aoshwe. Anasema rahimahullah, اغسلناها ثلاثا أو خمسا أو سبعا أو أكثر من ذلك. الحديث ويأتي بتمامه وتخريجه في المسألة التالية. Itakuja kwa ukamilifu wake na takhariji yake hadithi hii katika masala yafuatayo. Tumemaliza masala ya 28, wajib kumuosha mayit, na uwajibu huo haukutoka mahala kwengine zaidi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha maiti aoshwe. Kwa hiyo sisi tutasema kuosha maiti ni wajibu kwa kuwa Mtume kawajibisha kumuosha maiti katika hizo hadithi ambazo tumezisoma